Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Leo Ijumaa tarehe 27, wallahi twafurahika kwa kujumuika tena katika jukwaa hili, jukwaa wazi. Kwa kweli ndugu zanguni, kwanza tunapongeza ndugu zetu Wachangamwe na Wajomvu kufanya maandamano kusindikiza gavana wa Mombasa, ya kwamba wao kwa muda wa miaka 10 iliyoisha jamii hizi hawakupata mawaziri ndani ya county government ya Mombasa. Pili, na gavana anavyozungumza ya kwamba anawapatia wale waliompigia kura nyadhifa, lakini hasara tutakayoipata ni sisi wananchi wa Mombasa County kwa kunyamaza. Leo katika kaunti hii ya Mombasa kuna ndugu zetu jamii ya Wahindi, kuna jamii ya Watangana, kuna jamii ya Wajomvu, kuna jamii ya Wachangamwe. Ziko jamii nyingi ndani ya Mombasa County ambao ni wenyeji, dignity people, lakini hawa wanataka kuuawa kisiasa na kifikra na kimaendeleo na jamii kujiendeleza wenyewe. Leo tunaona huu ni mchezo unaofanywa ndani ya county government ya Mombasa, ya kwamba wenyeji wamalizwe kisiasa. Ndiyo malengo yake gavana wa Mombasa, kwa sababu leo tunashangaa hawa advisor anaowachagua yeye, wengine hawana tajriba, hata kisomo hawana, lakini waambiwa hawa ni maadvisor wa gavana. Jamani, ni hasara kubwa tutakayoipata kwa muda wa miaka 5 hii. Lakini mimi napongeza jamii hizi za Wachangamwe na jamii za Wajomvu kwa kuleta hasira zao kwa county government. Pili, tunapongeza jamii ya Wachangamwe kwa kuandikia county government ya Mombasa barua ya malalamiko yao ya kwamba dhulma zinazoendelezwa na governor Mombasa County, kwamba wao hawakupiga kura katika kaunti hii ya Mombasa. Je, hizi jamii ambazo ndio waasisi wa Mombasa, kwa nini wanauawa kifikra? Kwa sababu malengo walionayo wao sio malengo walionayo wananchi. Wananchi wanahitaji kujikomboa katika mwambao huu, lakini viongozi tulionao ni wale wa kucheza vugo. Jamani, ni matatizo, na mimi mazungumzo haya nazungumza kila siku. Leo ukiangalia Mombasa na Lamu, Mombasa na Lamu ndio zenye matatizo haya yote, jamii hizi mbili. Leo angalia Lamu, hata ikaitwa Murang'a huwezi kushangaa, kwa sababu leo wenyeji pia wanauawa kisiasa ndani ya Lamu. Leo Mombasa, angalieni, hii ni Kisumu County Mombasa. Mimi sishangai ndugu zetu wanapotoka bara kuja hapa kusema waja Kisumu ndogo Mombasa, ni sawa, kwa sababu governor hasomi kaunti nyinginezo vile wanavyochagua mawaziri ndugu zetu. Leo angalia Orengo, jamii yake, kila kaunti inachagua jamii yake. Kwale tu, angalieni Kwale, jamii ni yao. Kilifi jamii yao. Mombasa tunauawa kifikra. Sisi twasema tumemtoa Ali Hassan Joho katika uongozi, alikuwa kwa kitugumiza, lakini huyu ndio mbaya zaidi ambaye yuko mamlakani sasa, kama hamjamjua. Leo tumemtoa simba, twaregesha chui. Ndugu zanguni, haya ni matatizo. Pili, ndugu zanguni, mimi nashangazwa sana ndani ya Mombasa. Unajua vitu viwili ndugu zanguni ndani ya Kenya ndio muhimu zaidi, maji na mafuta. Mafuta tumeambiwa kuna makatels ndani ya serikali, lakini William Ruto amejitahidi kadri ya uwezo wake kudili na makatels. Lakini Mombasa tatizo la maji lina makatels wakubwa sana, na sisi tunamwambia MD wa Mombasa Water ya kwamba hili tatizo la maji kama usipolisuluhisha, ndugu yangu MD wa Mombasa County, tutakufikia hapo ofisini utuambie tatizo liko wapi ndani ya Mombasa County, kwa sababu hii dhiki ambayo tuko nayo tunalipa bili za bure bila kupata maji ndani ya Mombasa County. Wewe MD wa Mombasa County tunakwambia, ambao unashughulika na mambo ya maji, kama hatutapata jibu la maji, sisi tutaingia hapo ndani basi tupate suluhisho. Bila hivyo, ndugu yangu, tuko katika hasara sisi watu wa Mombasa County, kwa sababu tumevumilia muda mwingi. Leo ukienda Nyali maji yanatoka, ukija sehemu ya Jomvu, ukija Old Town hakuna maji. Tatizo liko wapi?
Mwatuletea mabili makubwa makubwa, ndugu zangu, alafu watu wanasema oh, sijui. Mimi nashangazwa na Mombasa County ya kwamba leo watokea mtu ni accountant wanampatia usimamizi wa maji. Jamani, hii ni elimu gani? Ndio nikamwambia twachaguliwa maadvisor ambao hawakusoma ndani ya Mombasa County. Ndugu zanguni, ndani ya Mombasa County lazima ndani ya Mombasa hii watu wajitahidi kwa hali na mali. Mchezo huu wa kuchezewa na wanasiasa tumechoka ndugu zanguni, ya kwamba leo wanasiasa tulionao ama wanasiasa tulionao ndani ya Mombasa County hawatujawaelewa mpaka leo misimamo yao. Huku akija William Ruto wako naye, huku akija Raila wako naye, na huku Raila anatishia serikali. Sisi tunamwambia rais wetu William Ruto ya kwamba tunakupenda sana Rais William Ruto, lakini huyu mzee kwa nini humdhibiti? Huyu Raila Odinga kwa nini hadhibitiwi? Kwa sababu haya anayoyafanya ni sinema za Kihindi, na unapomchunga huyu Raila Odinga huenda akaleta hasara katika nchi. Leo anatuambia kuna sava 4, kuna sava sijui wapi. Sasa haya maswala kwa nini asende kwa makoti ya kimataifa Raila Odinga kushtaki hizi nchi ambazo zilihusika na utapeli huu? Lakini leo Raila Odinga huyu sisi hatumuelewi, hatumuelewi Raila Odinga huyu. Haya na malengo alionayo, na hizi ni tactics ya kwamba nataka nusu mkate. Sisi tunakuambia William Ruto, Raila Odinga, haya maandamano yakome ndani ya nchi ya Kenya. Mimi kama profesa nikiandaa maandamano, mtaniwekea walinda usalama wanizuie kufanya maandamano. Na maandamano haya ni haki yangu mimi ya kimsingi kufanya maandamano ya amani, sio kuleta tabu kama ya Raila Odinga. Lakini sisi kama wanajukwaa tunaandaa na sisi maandamano kusindikiza county government ya Mombasa matakwa yetu. Je, William Ruto utatupatia ulinzi? Kwa sababu kama Raila Odinga anasumbua nchi na anaachiliwa, na huyu mzee ni kawaida yake, kila siku yeye anaibiwa, yeye haibi, lakini mwananchi wanamdhulumu. Hivi vyama si vinapata migao ya serikali, vinafanyia kazi gani wananchi? Hizi pesa wanazopewa na serikali, jamani, ni matatizo. Lazima tuoji serikali ya kwamba hizi pesa mnazowapatia hivi vyama vinatufanyia nini, bali hizi pesa wanazila kwa malengo yao. Kwa hiyo Raila Odinga, usisumbue nchi, tunakuomba wewe babu. Wewe babu usisumbue nchi. Sisi tunakuomba Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Gachagua, huyu Raila Odinga adhibitiwe. Asipodhibitiwa huenda akaleta hasara katika nchi hii, ama akaleta zilzala, maandamano mpaka State House, raia wakapoteza maisha yao. Haya tunatoa warning kwa serikali. Serikali imdhibiti Raila Odinga, hata kama ni kupewa kifungo cha ndani ya nyumba, Raila Odinga apewe, kwa sababu hii nchi kwa nini kila siku ni mtu mmoja tu anasumbua nchi? Hebu tujiulize ndugu zanguni. Si Kalonzo, si nani, Raila Odinga huyu huyu ndiye anayesumbua nchi ndugu zanguni. Nikizungumzia jambo jingine ndugu zanguni ya kwamba Mombasa County hatujaelewa mpaka leo pending bill. Alafu huku magavana wanashurutisha wapewe migao, tena migao izidi. Sasa sisi tunawaambia huyu senator tulionaye ndani ya Mombasa County amefanya kampeni na gavana aliyeko naye hapa, na amefanya kampeni na gavana aliondoka. Vipi senator asituambie hizi pesa zimeenda wapi? Ama huyu gavana asituambie hizi pesa zimeenda wapi? Lakini leo anamhadaa mkazi wa Mombasa kwamba hizi pesa atazilipa. Utazilipa vipi? Na hizi pesa ni mali yetu sisi, si mali yako wewe Mheshimiwa Abdul Swamad. Sisi tunakwamba bwana Riggy G, county government ya Mombasa, sisi kama wakazi wa Mombasa, msilete mgao ndani ya Mombasa mpaka waelezee wananchi hizi pesa ziko wapi ama zimetumika vipi, na kama zimetumika vibaya hizi pesa basi yule aliyeondoka akamatwe. Lakini leo masala haya mwatutatanisha Riggy G. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kujua pesa zetu zimetumika vipi, sio kutuonyesha stage show katika county government ya Mombasa. Na wakazi wa Mombasa tunawaambia ya kwamba leo tunaona Mombasa vijana wengi hawajaenda shule ndani ya Mombasa, ndani ya county government ya Mombasa. Na viongozi tulionao ni viongozi wa vugo, viongozi wa vugo. Kwa hiyo sisi tuangalieni ilmu watoto wetu utapeleka vipi mpaka madrasa. Lakini kama hatutagusia masala haya kuchachawizana, ndugu zanguni, tutapata hasara. Tumepata hasara wa muda wa miaka 10. Ilmu Mombasa iko chini.
Lakini leo viongozi tulionao wanasusia vikao vya serikali, wanasema mpaka watuliwe pesa za CDF. Kweli pesa za CDF. Leo kijana anapata maksi nzuri ende zake shule, kwa CDF anapewa shilingi 5,000. Umemwondolea nini? Na shule atakana 20,000 na umemwondolea nini? Sisi tunaomba wabunge wetu wa Pwani, kila mbunge atoe pesa kidogo, shilingi 10,000 kwa kila kijana, atoe shilingi 10,000. At least mzazi aweza kujikakamua, lakini kama shilingi 5,000, jamani, hii ni hasara kubwa sana kwetu sisi. Mwisho kabisa, tunawaomba wabunge, mnapata pesa ya CDF, kwa nini kila sub county msitafute vijana kuwapatia hizi tenda, wapewe kuweka kabro, mnapatia rafiki zenu matenda? Leo kama ngekuwa mapatia vijana tenda, hawa vijana wanaweza kuinua na wenyewe kusomesha ndugu zao, lakini leo unampatia yule jamaa ambaye alikufanya kampeni ama aliyekufadhili kikampeni, unampatia tenda. Hawa vijana mnawalisha migokaa, bangi, nini kwa ajili ya upigaji kura. Hii fikra gani mko nayo nyinyi viongozi tulionao? Alafu nasikia viongozi wengine wanasema oh, miraa migokaa ipigwe marufuku. Na nyinyi ndio mnawapatia pesa hawa vijana. Leo angalieni waheshimiwa wote ndani ya Mombasa County, kila Jumamosi angalieni wananchi wanapokwenda nyumbani mwao, utafikiri kuna mkutano wa kisiasa, wanawapatia pesa vijana kwenda kula migokaa, kula nini. Hii ni hasara kubwa sana. Alafu anatuambia gavana ya kwamba hizi pesa za mabaa na nini zote atajenga rehabilitation, vijana wajiko. Sasa muongeza ulaji unga, mwapunguza ulaji unga. Kwa hiyo gavana Mheshimiwa Abdulswamad, tunakwambia kama kweli unataka kuokoa vijana, wafungulie biashara vijana, sio vijana uwajengee rehabilitation. Hii ni hasara, atakuwa unatuingiza katika hasara. Ama wewe gavana unaendeleza wa vijana wale unga. Kwa hiyo tunakwambia ndugu yetu gavana ya kwamba tena tunahoji ya kwamba tunahitaji kujua msimamo wako ni wa Raila ama msimamo wako ni wa wananchi kusimama na Rais William Ruto. Hili tunaomba utuambie Mheshimiwa Abdulswamad ya kwamba leo akija Ruto uko naye, akija Raila uko naye, hatukuelewi wewe. Wewe ni kaniki. Wewe ni kaniki. Tunataka kujua wewe msimamo wako, unaunga mkono serikali, ajenda za serikali, unapinga serikali kama Raila Odinga? Kwa sababu William Ruto amepigiwa kura na wananchi wa Kenya. Leo kama Raila Odinga anasema hatambui serikali, mimi nashangaa mahakama inafanya kazi gani? Mahakama lazima imchukulie hatua Raila Odinga, kwa sababu iliyomuidhinisha William Ruto ni mahakama. Leo kama William Ruto anahujumu utendakazi wa mahakama, kwa nini mahakama isimkamate Raila Odinga? Mwisho kabisa, ndugu zangu, tunawaambia ndugu zetu wa Lamu, ndugu zetu wa Lamu, hebu wapateni kipaumbele vijana. Gavana wa Lamu Issa Timamy, tunakuomba vijana lazima wa first priority mwashughulishe na biashara na miradi tofauti tofauti, angalau vijana wa Lamu nao wajikomboe. Leo vijana Lamu wanakimbia Lamu, wanakuja Mombasa, na kule kuna kaunti iko na pesa pia Lamu. Kwa nini vijana hawezi kujikomboa? Masomo, mshughulikie vijana wa Lamu masomo. Lakini nikimalizia ndugu zanguni, swala la ardhi Lamu tunahitaji litatuliwe na serikali kuu, na tunakuomba Mheshimiwa Gavana wa Lamu, hili tatizo la ardhi hebu litilie mkazo. Litilie mkazo. Kama huwezi kulizungumzia, mtumie Mheshimiwa Mudavadi, huenda akalizungumzia na Mheshimiwa Rais na hili tatizo likaisha. Lakini kama leo wewe unalinyamazia ndugu yetu Timamy, basi kumaanisha matatizo haya yanaendelea. Na sisi tunajua wanasiasa husimamia na mahali ambapo wakati wa siasa ndipo itakuwa ni mazungumzo. Kwa hiyo tunaomba swala la ardhi ndani ya Lamu litatuliwe. Asanteni sana.